Waandishi wa habari, kama tulivyopata taarifa, tuna tukio la kiongozi ndugu Bernard Membe atachukua fomu leo ya kugombea urais, na mbele yetu yupo katibu mkuu wa chama ndugu Ado Shaibu. Tutapata ufafanuzi kutoka kwake, alafu zoezi la uchukuaji wa fomu litaendelea. Karibu katibu mkuu.
Asante ndugu waandishi wa habari, habari za mchana. Tunawashukuru sana kwa kuitikia wito wa kuja kwa wingi, licha ya kwamba taarifa za tukio la leo zimetolewa leo leo katika muda ambao haujazidi masaa 4. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa imani kubwa ambayo mnatupa. Tunafahamu umuhimu wa waandishi wa habari katika mapambano haya. Sasa kama mnavyofahamu, jana tulikuwa na tukio kubwa ambalo lilikuwa mahususi kumkaribisha ndugu Bernard Camillus Membe, tunaye hapa, ambaye alitangazwa rasmi kwa umma kwamba amekwisha jiunga na chama chetu tangu tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2020. Na hii leo tumefanya mawasiliano na yeye, yeye amefanya mawasiliano na ofisi ya katibu mkuu akieleza azma yake ya kuja kuchukua fomu za kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama mnavyofahamu, mchakato wetu wa ndani bado unaendelea. Umeanza rasmi tarehe 1 ya mwezi huu na bado unaendelea. Kwa hiyo wajibu wangu kama katibu mkuu ni kumkabidhi fomu, na nitampa wasaa mfupi yeye aweze kuzungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo karibu sana ndugu Bernard. Karibu sana. Kwenye begi hili ninalomkabidhi kuna fomu za kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Kuna miongozo yote ambayo atapaswa kuisoma, kuielewa na kisha atajaza fomu. Kwa hiyo ninakukabidhi rasmi na
Hebu nijifiche kwanza.
wanadai na hawa
Hapo vipi?
Karibu.
Ngoja nimkabidhi kwanza mama.
Ndio picha muhimu, njoo sogea karibu. Sawa. Karibu. Karibu hapa. Yeah.
Simame
Kaa.
Waandishi wa habari, kama tulivyopata taarifa, tuna tukio la kiongozi ndugu Bernard Membe atachukua fomu leo ya kugombea urais, na mbele yetu yupo katibu mkuu wa chama ndugu Ado Shaibu. Tutapata ufafanuzi kutoka kwake, alafu zoezi la uchukuaji wa fomu litaendelea. Karibu katibu mkuu.
Asante ndugu waandishi wa habari, habari za mchana. Tunawashukuru sana kwa kuitikia wito wa kuja kwa wingi, licha ya kwamba taarifa za tukio la leo zimetolewa leo leo katika muda ambao haujazidi masaa 4. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa imani kubwa ambayo mnatupa. Tunafahamu umuhimu wa waandishi wa habari katika mapambano haya. Sasa kama mnavyofahamu, jana tulikuwa na tukio kubwa ambalo lilikuwa mahususi kumkaribisha ndugu Bernard Camillus Membe, tunaye hapa, ambaye alitangazwa rasmi kwa umma kwamba amekwisha jiunga na chama chetu tangu tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2020. Na hii leo tumefanya mawasiliano na yeye, yeye amefanya mawasiliano na ofisi ya katibu mkuu akieleza azma yake ya kuja kuchukua fomu za kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama mnavyofahamu, mchakato wetu kwa ndani bado unaendelea. Umeanza rasmi tarehe 1 ya mwezi huu na bado unaendelea. Kwa hiyo wajibu wangu kama katibu mkuu ni kumkabidhi fomu na nitampa wasaa mfupi yeye aweze kuzungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo karibu sana ndugu Bernard. Karibu sana. Kwenye begi hili ninalomkabidhi kuna fomu za kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Kuna miongozo yote ambayo atapaswa kuisoma, kuielewa na kisha atajaza fomu. Kwa hiyo ninakukabidhi rasmi na
Ngoja nijitike kwanza.
wanadai na hawa yeah.
Hapo vipi?
Karibu.
Ngoja nimkabidhi kwanza mama.
Hiyo picha muhimu, njoo sogea karibu. Sawa. Karibu. Karibu hapa. Uje.
Nisimame nikae. Kiti cha urais kupitia tiketi ya ACT Wazalendo leo asubuhi Nimetekeleza wajibu huo kwa maandishi na nimeukabidhi kwenye ofisi kwa maandishi. ACT inakwenda chap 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 chap, hakuna kuchelewa. Na nafurahi kwamba kwa mbele yenu nimekabidhiwa fomu ambazo nitakwenda kuzisoma na zina miongozo yake, na katibu mkuu, naomba kuahidi kwamba nitatekeleza vizuri sana na fomu nitaijaza vizuri sana. Penye nukta nitaweka nukta, herufi kubwa nitaweka herufi kubwa, ndogo nitaweka pale, ili asipite mdudu akasema sikujaza vizuri fomu hii. Na naomba nieleze furaha yangu kwamba katika ujazaji huu ambao unaendelea, pale jina langu ni la kwanza, sikuona mwenzangu mwingine amejaza, lakini kama jana tulivyosema, shughuli hizi ziko open kwa mtu yoyote, watu wengine wanakuwa kujaza. Lakini nashukuru kwamba nimeanza mimi, wengine wanaruhusiwa kabisa, kwa sababu ni kitengo cha demokrasia. Sisi sio kama wale ambao unaweza ukazuia. Hizi fomu ziko nyingi, idumu ACT Wazalendo. Kwa hiyo nashukuru sana, naomba unifikishie salamu zangu za upendo na za dhati kabisa kwa wanachama wote, kwa kiongozi wa ACT Wazalendo ndugu yangu Zitto Zuberi Kabwe na mwenyekiti mwenyewe Maalim Seif Sharif Hamad kwa kazi nzuri walioifanya jana na kwa upendo waliouonyesha. Mimi nipo chini yenu, nyinyi ndio viongozi wangu na nitaheshimu kila mnalolitaka, na ndio maana sikutaka kabisa kuchelewesha kutoa majibu wakubwa wako wanavyokuambia na kukuuliza swali. Swali limeulizwa leo, limejibiwa. Nashukuru sana. Na kwa kuwa tukio lenyewe ndio hili la kupokea fomu, nitazijaza na kama kutakuwa na neno lolote la kusema nitakuja kulisema siku nitakaporudisha fomu hizi. Kwa leo, ndugu zangu waandishi wa habari, kubaliane tu kwamba nimeelemewa na mzigo huu, na kwa hiyo mniache niubebe, niupeleke nyumbani kwangu, nikajaze, nitekeleze mambo yote, alafu siku ya karibuni sana nitakapokuja kuirejesha hii fomu nitamwaga cheche mbili tatu. Endelea na siku nzuri.